Emma Simiyu.
Na wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kamasielo wameshiriki maandamano ya amani hadi katika afisi ya elimu kaunti ndogo ya Kimilili na kumwomba mkurugenzi kumwondoa mwalimu mkuu shuleni humo. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa polisi eneo hilo Evans Nyakundi amesema kuwa wanafunzi hao hawakufanya uharibifu wala kumdhuru mtu yeyote.
Tuko hapa shuleni, hakuna jambo ambalo limefanyika, hakuna uharibifu wowote umefanyika. Kwa hivyo shule iko tulivu, walimu wako salama na hata shule yenyewe hakuna kitu kimeharibiwa. Kwa hivyo wanafunzi wako na malalamishi yao, baadaye labda ndio tutapata ripoti ni nini walikuwa wanalalamikia.
Nao wakazi wa Kamasielo wamesema kuwa shule hiyo imekuwa na changamoto nyingi tangu mwalimu huyo alipoingia shuleni humo, huku wakiomba wazazi pia kuwajibika kwa masuala ya karo kwa wanao.
Wafanyikazi wanalalamika hawapati mshahara, hawafanyi nini, walimu wanaharasiwa, yani wanapelekwa hali ya haste haste hapa na pale, kwa sababu uongozi ni mbaya. Wale watoto tulianza nao na principal ile alikuwepo, ilikuwa shule, lakini tangu huyu principal aingia sio shule.
Aidha kuna shida labda kwa wazazi pia kutolipa pesa ama labda administration ya shule. Kwa hivyo tunaomba watoto warudi shule kwa ajili hii ni wakati ya mtihani wa form 4, wanatakana wakuwe shuleni. Kwa hivyo tunaomba kama kuna malalamisho watoto wasikizwe na watoto warudi shule.
Wanafunzi nao wamelalamikia ukosefu wa walimu wa kutosha, kutumwa karo mara kwa mara, pamoja na upungufu wa vyakula shuleni humo.
Hatuna walimu wa kutosha kwa shule. Mwalimu mmoja anafunza hesabu kutoka form 1 up to form 4. Physics ni mwalimu mmoja kwa shule. Cha pili, hii shule haina balance diet. Kila siku. Ile yenyewe ni kikombe moja ya chai. Hata kama umelipa fee umemaliza, bado tu hautakula chakula ya kutosha. School fees tunaenda daily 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 daily. Unaweza leta leo 1000 na hiyo ndo mzazi ako nayo. Kesho ndio huyo umerudishwa nyumbani pesa.
Sisi tunalipa pesa na vitabu hatupei, ati shule haina pesa ya provide vitabu. Mpaka inakosa ya chakula, wanafunzi wanaenda nyumbani kama wanasikia njaa chakula na wamelipa.
Nyama Mary, mimi kama Mananipashe ningetamani tu wabadilishe principal.
Naye mkuu wa elimu katika kaunti ndogo ya Kimilili David Kasembeli amewashukuru wanafunzi hao kwa kushiriki maandamano ya amani na kuhakikishia kuwa atayashughulikia malalamishi yao haraka iwezekanavyo.
I want to thank you for being very peaceful. From the reports we have gotten, you have been very peaceful students, and urge that in future, let's continue being peaceful. I know we may have challenges. We have received your grievances. We have received your concerns. And I just want to assure you that we are going to address them.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.